Umefanya jambo la maana sana katika ulimwengu huu, una pepo ya daraja la kwanza. Lakini kwa sababu haamini kuwa kuna siku ya malipo, watu watalipwa, haya ya kwenda kulipwa kule hayafanyi. Analinda kazi yake, mshahara wake, miradi yake, mali zingine za kuiba. Muislamu ana opportunity ya kuwa ni Muislamu, lakini anapoteza ujira wake wa akhira. Sasa Mwenyezi Mungu akasema, kama watu watakuwa wametosheka na Uislamu wao wa kuzaliwa na wameridhika na kusikia adhana wakenda wakaswali, haya mambo mengine ya kushughulikia jamii hawayaelewi. Fawailul lilmusallina, adhabu kali basi kwa hivyo itawathibitikia wenye kuswali. Yani Waislamu majority wanaona kuwa kwao Waislamu ni kuingia msikitini wakaswali. Watu watawaona wao Waislamu, wanahisi na Mungu atakuwa keshawashuhudia kuwa wao Waislamu. Mambo mengine si lazima tena wayafanye, ambayo ni muhimu vile vile. Kama una akili angalia hizo aya. Mwenyezi Mungu ameitaja siku ya malipo akaihusisha na mtoto yatima na shida za watu masikini. Siku ya malipo na yatima na masikini, wapi na wapi? We mwenyewe huna akili. Shida ya mtoto yatima, dhiki za watu masikini, ni mambo ukiyafanya haya ushamuabudu Mungu kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa sababu wewe huamini kuwa ukiyafanya haya Mungu atakulipa, huyafanyi, na unayoyafanya ndo ya kukupeleka motoni. Halafu utosheke na kusali tu basi. Kama ndo mnafanya hivi, adhabu kali itawathibitikia wenye kusali. Maana hiyo amali hasa ya kufanya mkalipwe hamtaki kufanya, hamuwajibiki. Na swala yenyewe nayo kumbe itakuwa ina kasoro nyingi na mapungufu mingi, maana swala ndo inakuamrisha mambo mazuri na inakukataza maovu. Fawailul lilmusallin, basi adhabu kali mkifanya uzembe kama huu wa kutosheka na ibada kidogo, mkaona ndo mshamuabudu Mungu, hizi nyingine hamfanyi, basi kwa hizi chache mnazofanya na Mwenyezi Mungu atakuwa hajaridhika vile vile. Adhabu itatoka kwa wenye kusali, wakaona kusali ndo kumaliza ibada zote. Alladhina, wenye kusali ambao hum an salatihim sahun, wanasali lakini hata hiyo swala yenyewe wanaisahau. Ni sahau ya dharau, sio sahau ya kughafilika. Wanadharau mafunzo, elimu, maagizo yanayopatikana kwenye sala. Ule uhusiano wao, mkutano wao wanaokutana na Mola wao, huwa wanaongea pale. Wewe unaosali unasema na Mwenyezi Mungu anasema, mradi ni mkutano, maongezi. Ukiondoka maongezi yale uondoke nayo akilini, uyatumie yakufae kwenye mazingira yako ya nje ya sala. Mara tano unafanya hivyo kwa siku. Vipi ukosee? Vipi upotee? Alladhina hum, hawa ni watu ambao wao an salatihim sahun, wamejiepusha mbali na mafunzo ya sala zao, wanasahau. Alladhina hum yuraun, hawa ni watu ambao wakifanya amali kama sala na nyinginezo huwa wanafanya kwa riaa, wanajionyesha kwa watu tu, si kwa kutaka radhi ya Mungu au thawabu ya Mungu. Wayamnauna almaun, na pia wanakuwa ni mabakhili, wanazuia misaada ya kibinadamu. Kuwepo kwao wao duniani hakuwanufaishi watu wengine. Almaun muawana. Maun ni kitu unachofanya wewe kikawa kina msaada kwa mwingine au kwa wengine. Sasa mtu ni mbinafsi mbinafsi, kila kitu anajikumbia yeye tu, dhiki za wengine, haja za wengine, maendeleo ya wengine, yeye hajihusishi nayo, bali ndo kwanza anawacheka au anawadhulumu zaidi. Maana wanajadili kila siku, oh, nyinyi mnatumia fedha za walala hoi, kodi za wananchi. Kodi ya mwananchi, anatoa mwananchi kodi. Halafu mbali na kodi na maisha ya wakubwa pia ayabebe huyu huyu mwananchi. Ndo taaluma tunapeana, msiseme huyu vipi lazima azungumze. Ndiyo, ndo lazima tuzungumze. Mwananchi wa kawaida, mtu masikini duni, hahe hohe, anabeba pamoja na gharama za mtu mkubwa.
Mtu mkubwa ana nyumba 8 za fahari, lakini nyumba hizo kazijenga saruji bure, nondo bure, vibarua anawalipa kwa bei ndogo, wapate juisi tu na soda. Maana katika mtu anayepatana yeye, huyo mfanyakazi huyo anasema mimi nitajenga kila tofali shilingi 100. Ah, shilingi 100 yote ya nini bwana? Mimi nitakupa kila tofali shilingi 50. Kwa sababu hana kazi nyingine. Haya mzee anafanya shingo upande. Nondo yeye alizojengea tajiri yule mkubwa yule anayeleta vifaa vya ujenzi kutoka nje, kaleta jimeli lake na makontena hapo, anapelekewa kimemo tu, barua, mheshimiwa fulani anasema mpatie tani 2 za nondo. Yani ndo bure hizo, hazilipwi. Sasa na yule tajiri hatoi sadaka, yule kaja ni mfanya biashara. Kwa hiyo huyu kataka tani 2, huyu tani 1, huyu nondo 2, huyu ngapi? Tajiri zote anaandika tu, nondo hizi zote bure hizi. Sasa pesa zangu zitarudi vipi? Basi itabidi hii ya milimita 8 hii uza shilingi 18,000 moja. Kwa hiyo wewe mtu wa chini unaojenga miaka 12 nyumba yako hujaimaliza, ukitaka ile nondo unalipa na pesa za waliochukua bure wengi kule juu, ili tajiri apate pesa zake. Kwa hiyo wewe ndo mlipaji, unalipa zako, za watoto wako na za mheshimiwa na za nani wewe. Kama hayajakomeshwa haya mambo, tutalia we, shida ya maisha, hali ngumu, mpaka kiama kitafika. Lakini si ndo tunalipa. Kama naeleweka sijui au sieleweki, lakini ndo hivyo. Yeye mheshimiwa hata kenda kwenye mnada wa samaki kule, atataka apewe mchaza mmoja ule bure na nini. Friza lake limejaa samaki wa kuchanja, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya hivi, kavipata kwa che. Sasa wewe tamani siku moja ule nyama kilo shilingi 8,000 unaambiwa, unajikuna hiyo 8,000, chumo lako wewe la kutwa 2,000 ndo unaweka akiba. Kwa hiyo nyama mpaka siku ya sikukuu tena ya kupewa zaka, mwingine ndo anakula. Sasa hivi sivyo watu wanavyoishi. Hii si katika kuboresha maisha. Lakini watu wapo 90% Waislamu haangalii shida za watu wengine, haimsumbui kutatua kero zao, na wakijitokeza wenyewe kudai haki zao, kutatua kero zao, uamsho wao wapige. Hasa mtawala anapiga raia zake kwa kutumia jeshi lake. Vichekesho, nchi za Afrika hizi zina balaa kweli, tena Waislamu wengine wanaambiwa. Kwa hiyo ni hivi, anaswali lakini swala yake haimfundishi maadili, hana huruma na wenzake, hachangii maslahi ya watu wake, haondoi matatizo ya wanyonge. Yupo tu katosheka, mimi ni Muislamu, mambo yangu yanaenda kama ninavyopanga, basi ndo hivyo, anaenda very smoothly, hana tatizo. Kwa hiyo hivi sivyo watu waadilifu, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo yurauna nasa, hata mkiwaona wanafanya vyema, wanafanya ibada, wanafanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu, kuondoa lawama kwa watu, sio kwa Mungu. Mungu kama hakupenda basi hiyo haisumbui sana, lakini watu tu wasimseme vibaya, wasimbughudhi. Yaksiduna bisalatihim riyaa, wanasali lakini wanakusudia vile wakiswali kwa zile swala zao waonekanwe na watu, na sisi tunaswali jamani, na sie wenzenu. Hilo tu lishamtosha. Nyinyi mkeshamtambua basi karidhika. Tena Allah akikubali swala yake, asikubali, it's none of his concern, haisumbui. Wanasema yaksiduna bisalatihim, wanaswali lakini wanakusudia kwa ile swala yao arriaa, ni kujionyesha tu, wasumuata, na kutaka wasikike, labda watangaze watu wa fulani naye ndiye wetu anaswali. Sumua ni kufanya jambo ili walisikie watu wengine. Riaa ni kufanya jambo ili wakuone wanaokuona. Sumua ambao hawajakuona wakusikie. Kasikia mzee leo kaja katoa mchango wake wa msikiti milioni 3.
Lakini alipokuja kuuleta ule mchango, lazima na kamera ya TV iwepo, TBC sijui ZBC. Kama hakuna, anaahirisha zoezi la kutoa msaada wake mpaka TV iwepo, imchukue bwana fulani katoa kiasi fulani, itangazwe ile, anakosheka. Yani yeye anawaabudu watu tu, watu wasikie, watu waone, watu wafurahi, basi. Mungu kakasirika, akachukia, kalajiwe, yeye wala hashughuliki. Kazi ngumu kumjua Mungu alafu na kutengeneza uhusiano wako na yeye. Na yeye vile vile Mwenyezi Mungu ana wivu, mtume wetu kasema ana wivu kama alivyo na wivu mmoja wenu kwa mkewe, kwamba wewe umeoa unagharamia, alafu heshima yako uje usikie anapewa mtu mwingine, wewe hapatoshi itakuwa. Na Allah kaumba anakuhudumia, unakula neema zake, halafu humkumbukie, unakumbuka wengine, anakasirika, anachukia kabisa tabia hiyo. Kwa hiyo wewe kufanya ibada anayoitaka Mungu ili watu wakuone, ili watu walio mbali wasikie nini unafanya. Wala yaksiduna wajha Allahi, wanayafanya mengi lakini hawakusudii kupata radhi ya Mungu kwa hayo wanayoyafanya. Wa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, amali zote zinakuwa zinatambuliwa kwa mujibu wa nia ya mfanyaji wa amali, na kila mwenye kufanya jambo moyoni huwa anayo nia tayari, nafanya hivi kwa sababu gani? Sasa ile nia yako iwe nzuri, na yule uliyemnuilia akubali, aridhike. Sasa wewe unataka watu waridhike, hutaki Mungu aridhike, imani yako itakuwa ina mashakili. Wewe utajisema ni mu'min, lakini Mwenyezi Mungu anasema sikutambui kama wewe ni mu'min. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, katika watu wamo wengi tu huwa wanasema tumemwamini Mungu sie na tunaamini siku ya mwisho, lakini si waumini kweli, imani yao kwa Mungu haitambuliki. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, tena watu hawa wapo wanapofanya ibada kama swala na nyingineyo, la yadhkuruna Allaha, hawamkumbuki Mungu, hawamkusudii Mungu, hawachungi ridhaa ya Mungu, illa qalilan, isipokuwa ni kwa uchache mno. Hiyo kukumbukwa Mungu ni kwa uchache mno. Kwa kiwango kikubwa mtu yuko na mambo yake na ana malengo yake binafsi, yeye anataka yake yatimie na yanyooke, lakini ya Mungu hayatimizi na wala hayanyooshi. Yani la yadhkuruna Allaha subhanahu, wanapofanya amali zao hawamkumbuki Allah mwenye utakasifu, illa dhikran qalilan, isipokuwa wanamkumbuka kidogo mno, wanamkumbuka kwa uchache sana. Kwa hiyo wao wanayoyafanya hawamkusudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanafanya waonekanwe, wasikike, waheshimike, watambulike. Vitu hivi ni kuabudiana watu wenyewe kwa wenyewe, na hatukutakiwa tufanye hivyo. Unaweza ukafanya mambo watu hawajafurahi, watu wamelaumu watu, lakini wewe kama ulilifanya kwa kufuata taratibu na kumkusudia Mungu, wewe isikushughulishe watu kusema, watu kulaumu. Fata taratibu, kusudia kupata ridhaa ya Allah, basi wewe hata watu wakisema wasikusumbue sana. Watu watakusema, watakuadhibu kidogo. Sisi yametokea mengi. Mtu kasomesha tafsiri ya aya ya Qur'ani imemkera mkubwa, kawekwa jela. Lakini kwa kuwekwa kwake jela ina maana ndo Mungu kachukia? Hajachukia, alichokisema ni sawa, ni haki. Mwingine kapewa adhabu, katiwa jeraha. Kwa nini? Kaswali kabla ya amri ya rais. Hasa swala, kwani huyu rais wenu ndo anayeswaliwa? Huyo anayeswaliwa mwenyewe kwani kasemaje? Hata kuswali mpaka tuseme sie. We nani? Unatoka wapi kwani? Hebu jieleze. Mashaka tu. Kwa hiyo aabudiwe Mungu, watu wote wakusudie kwa mambo yao ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiabudiane wenyewe kwa wenyewe. Qul ta'alu ila kalimatin qul ya ahla alkitabi, kaambiwa Mtume, sema ewe mtume wetu, waambie watu wa kitabu, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njoni tushirikiane, tujumuike pamoja kwenye tamko litakalotufanya tuwe sawa sisi na nyinyi. Sisi ni watumwa na yuko Bwana wetu, tumwabudu pamoja. Ndio dini ya sawasawa. Alla naabuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Tunachotakiwa sisi kama viumbe tumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe na kitu chochote. Na tunatakiwa tusifanyane waungu wenyewe kwa wenyewe. Wengine wanatengeneza dini, wanatunga na sharia, wawapangie wengine watekeleze. Kumbe na Mungu kashatuwekea dini, kaleta na sharia, alitaka sisi tutekeleze. Sasa tufate dini ya nani? Ya watu, ya Mungu muumbaji? Tusifanyane waungu wenyewe kwa wenyewe. Fa in tawallau, ukiwaita kwenye hili wakikataa, au nyinyi Waislamu mukiwaita kwenye hili watu wa kitabu wakikataa, faqulu shahadu bi anna muslimun, waambieni shuhudieni sisi tumejisalimisha kwa Allah, tunamuogopa. Kwa hiyo sisi tutayafanya anayoyataka yeye, hata kama nyinyi mtachukia. Kwa hiyo usitegemee kufanya kwako ibada kuwa mtu hutaki la mtu, hujamdhulumu mtu, hujamkera mtu, ukategemea utapata salama. Hiyo kumwabudu kwako Mungu peke yake bila ya kumshirikisha ni kosa kwa watu wengine, na hawatostahimili, watachukua hatua za kinidhamu, na wao wanataka uabudu vile vile, sharia zao uziheshimu vile vile, japo zinakwenda kinyume na za Mungu. Mudhabidhabina baina dhalik, wanazungumza watu ambao imani yao kwa Mungu sio timamu, munafiqin. Mudhabidhabina baina dhalik ni watu ambao hawana msimamo, wanayumba baina ya imani na kufru, yani mutaribin mutaraddidin, ni watu ambao wanajigonga gonga halafu wanataraddadi, hawana maamuzi yaliyonyooka. Kwenye Uislamu hawakai sawa sawa, kwenye kufuru hawataki kuingia moja kwa moja, alimradi wanaangalia wapi kuna maslahi, wanaenda kwenye maslahi yao, basi hawachungi Mungu atapenda au hapendi, sio kazi yao. Mutaraddidina baina alkufri wal iman, ni watu wanaotaradadi baina ya kufuru na iman. Kama kuna interest zao kwenye ukafiri watakwenda wafuate zile interest zao, kama zipo kwenye Uislamu watakwenda wazifuate interest zao. Kwa hiyo wao hawamwabudu Mungu, wanaabudu matamanio yao na nafsi zao. Popote ambapo iko haja wanayoihitajia wataifuata. Kama iko kwa Waislamu watakwenda, na kama iko kwa makafiri watakwenda. Wanaweza wakapiga msikitini mpaka wakachana mazulia, lakini wakenda wakalinda kanisa kucha. Maslahi yapo, mshahara unapata, unaongezeka, cheo nini. Hatuwasemi watu fulani, natoa mfano tu Mfano wasafahum Allahu Taala, wasafahum Taala, amewasifu Mwenyezi Mungu watu wasio na imani nzuri ya dini, bilhairati fi dinihim, kwamba ni watu ambao hawana msimamo kwenye dini yao, wanatangatanga. Hili baya atafanya yeye atakapoona lina maslahi ya dunia, na hili zuri lakini ataliwacha atakapoona halina maslahi ya dunia. Huyu adui lakini atashirikiana naye atakapoona atapata yeye maslahi ya dunia. Alimradi hawana msimamo, hawako fahamu kabisa katika imani yao. Hata kama dini inaambia mpende ndugu yako, muhami ndugu yako, atamsaliti na atamchukia kwa kuangalia maslahi yake tu basi binafsi. Haoni hata mifano ya waliopita kabla yetu, watu walivyojitolea muhanga kwenye dini. Wengine walikuwa wako kwenye neema zikawatoka kwa sababu ya dini. Mtu wa leo humwambia habari hiyo, maslahi yake kwanza. La ila haulai wala ila haulai, kule kutangatanga kwao, kutokuwa na msimamo kwao, la ila haulai, hawako katika upande wa watu wenye imani, wala ila haulai, wala hawako kwenye upande wa watu wa kufru. Ukitaka kumwambia huyu mtu kafiri, hata roho yako itakusuta. Huyu si kafiri, anaitwa Asumani. Sasa Asumani si kafiri, na msikitini anakuja huyu, tunakutana, kwa hiyo si kafiri. Lakini akiitwa kwenye mambo ya kiimani hasa hathibiti, hakai.
Sasa huyu mbona hataki hili jambo na ni jema, Mungu anapenda, mtume anapenda, waumini wote wanapenda. Yeye anasema mie niachie kwanza. Si unajua tena? Mie sijui. Anakuambia niachie kwanza, si unajua? Sijui mie. Kwa hiyo mwachie mwenyewe, ana uwezo wa kuchoose, kuchagua wapi panamfaa atakaa kwa maslahi yake. Sio kwamba achague wapi Mungu anapenda nitashiriki. Humpati. Yani maana yake la yantasibuna ila almu'minin, huwezi kuwanasibisha na waumini wakawa wanalingana. Wala ila alkafirin, wala huwezi kuwanasibisha na makafiri wakafanana. Wewe binafsi mu'min utapata kazi kubwa kusema huyu bwana umweke wapi katika haya makundi mawili, mwenzetu au sio mwenzetu, utapata kazi mno. Lakini Allah ndo anajua uzuri wa imani ya mja wake na ubora wa kazi zake au vitendo vyake. Allah ndo anajua mwenyewe. Sasa masomo haya mtu huwa anajijua mwenyewe zaidi. Huwezi kumpima mtu kwenye imani yake wala uzuri wa amali yake, huwezi kumpima mtu. Allah mwenyewe ndo anajua. Lakini aya ya Qur'ani uwezo wake ni kumfahamisha mwenye kuisoma, halafu aichukue ajipimie mwenyewe, ndo anapoweza kufanya maamuzi, akajijua aya hii kwa hakika mimi inanisuta, aya hii kwa hakika mimi nimekubaliana nayo, inanikubali. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo unaposoma na ukielewa unaweza ukapata faida, lakini usichukue hii ukasoma ukampimia mtu fulani. Usimpimie mtu. Lakini Allah ndo anajua. Katika jamii ya watu mnakuwa mna watu ambao kwa maneno husema wamemwamini Mwenyezi Mungu, wanamwamini mtume, wanajua kuna pepo na moto, wanajua kuna hisabu na malipo, wanajua kuna uhai na mauti, lakini wao ule utendaji wao unakuwa si mzuri katika imani, hawatendi kwa mujibu wa imani yao. Sasa wakifa hivi, Allah anajua awaweke kwenye kundi gani, la waumini au la makafiri. Waman yudlilillaha, na mtu yoyote aliyeachiwa na Mungu apotee. Yeye anajua Mwenyezi Mungu wewe umepotea, lakini hatumii nguvu yake kukurejesha kwenye uongofu. Kama kupotea ni maamuzi yako mwenyewe, atakuachia wende ulikotaka, kwa sababu we ni mtu huru, una akili timamu, unaambiwa, unasikia unayoambiwa. Sasa yeye tena hatumii nguvu yake kukulazimisha. Kwa hiyo akikuachia wewe upotee, falan tajida lahu sabila, aliyeachiwa na Mungu kupotea. Waman yudlilillahu, mtu aliyeachiwa na Mungu apotee, aende anakotaka, falan tajida lahu sabila, wewe na imani yako na mapenzi yako unavyompenda, huwezi kumpatia njia nyingine ya kufaulu. Njia ndo hii hii tu aliyoitaka Mungu na aliyofundisha mtume wake. Uwezo wako wewe ni kumrai huyu bwana apite kwenye hii njia. Akiikataa hii njia ya Mungu akashika njia yake nyingine, na Mungu akamwachia ashike njia yake hiyo, wewe huwezi kumpatia njia nyingine. Yani wewe ukae useme keshapotea huyu, lakini huyu anakwenda zake kwa njia hii, kule mbele iko njia nyingine, nitamshauri apite, aingie, aunge njia kubwa. Hamna njia nyingine. Njia iliyonyooka ni hii. Ukiikosea hii, ufundi wako wa kupita chochoro nyingine hauwezi kukusaidia, huwezi kupata njia nyingine ya kufika kwenye uongofu na mafanikio. Waman yudlilillahu, mtu yeyote aliyeachwa kupotea na Allah, falan tajida lahu sabila, weye huwezi kumpatia njia ya kumrejesha kwenye uongofu. Yani maana yake aya inamalizia kwa kusema waman yudlilhu Allah, mtu yeyote ambaye Allah kamwacha katika upotovu, kamwacha kama alivyo, anapotea, falan tajida lahu tariqan ila saadati walhuda, weye binadamu hata kama unampenda vipi, huwezi kumpatia njia ya mafanikio na uongofu. Kasema nitamsaidia afanikiwe, nitamsaidia aongokewe. Kama ya Mungu, njia ya Mungu kaikataa, hakuipita, huna jinsi ya kuweza kumfanya huyo akafanikiwa tena. Njia ni moja tu ya kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu mtu salama, moja tu.
Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Allah ndo anayewaita watu kwenye mji wa amani, sio Dar es Salaam Bongo, eh? Yasema kumbe Allah anaujua mji wa wajanja. Sio. Wallahu yad'u ila dari salam, Allah anawaita watu wakaishi kwenye mji wa amani, peponi. Njia ya kufikia huko moja tu hiyo, ukiikosea hiyo hufiki. Wayahdi man yasha, na Allah huyo huwa anawaongoza anaowataka, na anaowataka yeye ni wale wanaotaka wenyewe. Anayetaka yeye basi Mungu naye huwa anamtaka, anayekataa Mungu naye humwacha, hamlazimishi. Wallahu yahdi wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Allah anawaita watu katika mji wenye amani na anamuongoza anayetaka katika njia iliyonyooka. Waman yudlilhu Allahu, na mtu ambaye Allah kamwacha apotee, falan tajida lahu tariqan ila saadati wal huda, weye huwezi kumpatia njia ya mafanikio na uongofu. Thumma hadhara taala, kesha akatahadharisha Allah almu'minin, kuwatahadharisha waumini, min muwalati a'dai dini, kuwapa mamlaka ya utawala maadui wa dini. Allah ametahadharisha. Aya hizi tushasoma nyingi, kwenye Bakara zimo, kwenye Ali Imrani tumezikuta, na kwenye hii Nisai zimo. Habari ya watu hawa wakajiita Waislamu waumini, mambo yao wakamkabidhi mtu si Muislamu si muumini, wenyewe wakaridhika na wakakinai, wakasema huyu kiongozi wetu. Anakuongozeni wapi huyu nyie? Huyu kiongozi wenu mnasema anakuongozeni mpaka wapi? Yeye mwenyewe hapo alipo taabani, roho yake anaingia shimoni. Nyinyi mnasema huyu ndo kiongozi wetu. Hamtu kipofu haoni, akushike mkono na wewe mwenyewe kipofu huoni, mtafika? Sasa waumini kwa mujibu wa imani yao na muongozo makini wa dini yao waliopewa, walitakiwa wajiongoze wenyewe, waumini wawaongoze waumini wenzao kwenye njia waliopewa. Hawaruhusiwi waumini kumweka juu yao mtu asiyekuwa muumini, na wao wakakinai wakaridhika, wakasema huyu kiongozi wetu. Hakuongozini huyu, anakupotezeni. Kwa hiyo inshallah, kwa mujibu wa wakati, aya hii tutakuja kuisoma katika darsa ijayo. Inahitaji kidogo full elaboration, nisije nikaambiwa natia na uchochezi. Bidi tuzungumze tu aya na aya na aya na hadithi, iwe maneno yalotumika ya Mungu na ya Mtume. Yangu mimi itakuwa ni ya Kiswahili tu, lakini yale yale ya Mungu na ya Mtume yaingie kwenye lugha ya Kiswahili, maana ndo lugha yetu sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha, hakika ya wanafiki, na wanafiki ni watu ambao imani yao ya dini sio nzuri sana. Yukhadi'una Allaha, wanamuhadaa Mwenyezi Mungu. Wa huwa khadi'uhum, lakini na yeye Allah anawahadaa hivyo hivyo. Wa idha qamu ila salati, wanaposimama kwenda kwenye swala, qamu kusala, wanasimama kiuvivu sana. Yurauna nnasa, wanafanya hizi ibada kama swala, lakini lengo lao kubwa huwa ni kuonekanwa na watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wanapofanya ibada zao hawamkumbuki ndani ya ibada zao Allah isipokuwa kidogo mno. Kidogo mno ndo wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mudhabidhabina baina dhalik, wanakuwa ni watu wanaoyumba, hawana msimamo, hawakai mahala pamoja, wanayumba baina ya imani na kufuru, huku hawako na huku hawako. La ilaha ulai, hawako huku kwa waimani, kwa waumini wenye imani nzuri sawa sawa, wala ilaha ulai, wala hawako huku kwa makafiri wakatulia roho zao wakajulikana na wao ni makafiri.
Kote wanakutaka, na mtaka yote hukosa yote. Waman yudlilillahu, na mtu yoyote aliyeachwa na Mungu apotee, falan tajida lahu sabila, weye huwezi kumpatia njia ya kumwokoa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna taarifa hii kwamba kuna CD za mzee Hassan Nasoro Moyo alizozungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu na ile kamati ya Umoja wa Vijana wa Kitaifa, na pia kuna CD za uzini zipo nje hapo zinapatikana. Na pia tunakumbushwa kwamba kuna ile dua yetu ya mwezi 17 Jumatatu Masjid Afra, itakuwa ni kipindi cha asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6 inshallah. Tunategemea tuwe tumemaliza. Jumatatu mwezi 17 wa hapa Unguja, Masjid Afra Kidongo Chekundu. Taomba dua kwa ajili ya kuiombea nchi, si dua ya kumwapiza mtu wala kumlaani mtu. Tunaona tu uadui dhidi yetu mkubwa, dhulma tunazofanyiwa kitaifa wanazizungumza mpaka viongozi wetu, lugha tunayotumia ya upole kudai jazaa mabomu tunapigwa. Sasa uadui huu tumkabidhi Mwenyezi Mungu, ndo anayewaweza viumbe wake, atupe tu nafuu, salama ya nchi na tupate haki zetu inshallah. Sio dua wengine wanasema sijui mnaapiza mnafanya lakini kwa nini waogope dua? Na dua huwa anaomba mtu kumuomba Mungu, na Mungu ni mwadilifu. Kama huyo aliyeombewa hahusiki, hatomdhulumu. Kama kuogopa tuogope sie bomu ambalo halichagui ta mtoto mchanga likatumbukizwa ndani ya nyumba ya mtu anamoishi. Lakini dua msiogope, maana Mungu ingawaje hamumjui vizuri, lakini wallahi hadhulumu. Huyo anayeomba dua huyo ya kumwombea mtu asiye na makosa huenda ikamrudi mwenyewe. Kwa hiyo kwa hili nawahakikishia msiogope, lakini dua itasomwa, msiogope. Dua huwa anaomba Mungu, na Mungu mwadilifu, hadhulumu mtu. Anayehusika basi dua inamjua, asiyehusika wala haimpigi, haimshiki. Kwa hiyo wewe kama humo basi usishughulike sana. Kama humo tena basi Mwenyezi Mungu tunamuomba tusaidie ikuhukumu hiyo dua. Maana nyie mna mabomu japo ya pesa zetu wenyewe, lakini mnatupigia wenyewe. Si hatuna sasa, mtatunyanyasa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا من الذين يسارعون في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك ولا مضلين سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد عليك تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات.